Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu. Namshukuru Mungu ambaye ametupa wakati huu mzuri wa kuweza kukutana na kuweza kujifunza kwa pamoja neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu ambaye bado amezidi kuwa mwaminifu kwetu na kwa ajili ya maisha yako pia. Siku ya leo natamani tutafakari kwa pamoja neno la Mungu kupitia kitabu cha Mithali 24 na ule mstari wa 21. Biblia inasema, mwanangu mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Natamani tutafakari kwa pamoja hichi kitu. Anasema, mwanangu mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Moja ya kundi hatari katikati ya hii dunia ni kundi la watu ambao ni kigeugeu. Mtu yeyote ambaye ni kigeugeu au kundi lolote ambalo ni kigeugeu, maana yake halina msimamo juu ya swala fulani moja. Mtu akisema mtu fulani ni kigeugeu, maana yake ni mtu ambaye anabadilika. Na hata Yesu, hata Yakobo alishawahi kuzungumza hivyo kwamba msiwe ni watu wenye nia mbili, msiwe ni watu ambao mna nia mbili. Mtu mwenye nia mbili maana yake ni mtu ambaye ana kigeugeu. Ukishirikiana na mtu ambaye ana kigeugeu, maana yake asubuhi mnaweza mkakubaliana hivi, lakini mchana akaja na idea nyingine. Sasa Suleiman katikati ya hizi hekima zake anazungumza kwamba mwanangu, usishirikiane na wenye kigeugeu. Maana yake mtu yoyote ambaye ana kigeugeu, ambaye anaweza akakugeuka dhidi ya makubaliano mliokubaliana, inaweza ikaleta matatizo makubwa sana katikati ya hii dunia. Kuna watu ambao tupo hapa duniani tunaishi, tunatembea, tuna experience maumivu mazito, ni kwa sababu ya watu waliokugeuka. Kuna watu ambao walikugeuka kwenye familia, kuna watu ambao walikugeuka kwenye aspect tofauti tofauti. Sasa hapa Suleiman anasema, mwanangu, usishirikiane na wenye kigeugeu. Maana yake kigeugeu ni moja ya kitu kibaya sana. Na hata Yesu anazungumza ya kwamba ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio. Maana yake kama umedhamiria kufanya jambo fulani lifanye, na kama hutaki kufanya hilo jambo usilifanye. Na ndio maana ukiishi kwenye dunia ambayo umezungukwa na watu ambao asubuhi mmekubaliana kwamba hili jambo kwa imani tutafanikiwa, hili jambo tutavuka, lakini jioni mtu anakata tamaa, anasema bwana, mimi nimeogopa. Anasema mwanangu, usishirikiane na wenye kigeugeu. Kuna kipindi Yesu aliwafuata wanafunzi wake akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na katikati ya Yesu kuambia hayo hilo jambo kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo, walikuwa wamepanda mtumbwi wao hapo kwa pamoja na wanafunzi wake. Baadaye wakiwa ndani ya bahari, msukosuko mkubwa wa bahari ukatokea, na Biblia inazungumza kwamba wanafunzi wake walianza kukata tamaa. Maanake kuna wengine wakaanza kuwa na kigeugeu, wakasahau ahadi aliyowapa, ahadi ambayo Yesu Kristo amewaambia kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo. Maanake kuna wakati tunapopingana na ahadi za Mungu, maanake sisi ni watu wa kigeugeu, tunapingana na ahadi zake. Kuna wakati Mungu kama amesema nitakuponya, kuna wakati kama Mungu amesema nitakubariki, tunapopingana na hizo ahadi za Mungu, maanake sisi ni vigeugeu. Kama Mungu amesema kwa kupigwa kwake mwana wake mpendwa Kristo Yesu sisi tumepona, tunapokataa kuiamini hiyo ahadi, maanake sisi tuna kigeugeu. Suleiman anamwambia mtoto wake, anasema mwanangu, usishirikiane na wenye kigeugeu. Nakumbuka habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanafanya safari ya kwenda nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidi. Wengine baada ya kuona mto mbele, bahari kubwa ya Shamu, nyuma kuna jeshi la Farao, pembeni kuna mlima, pembeni kuna mlima, Walikata tamaa kabisa, wakasema Musa, ni bora turudi kule Misri. Kwa hiyo yale unaokutana nayo yasije akageuza ufahamu wako na imani yako kwa Mungu. Kama unamwamini Mungu kwa kiwango hicho, usigeuke ukaacha kumwamini. Malize kwa kuzungumza hili jambo ya kwamba Biblia inazungumza ya kwamba Mungu si mtu hata aseme uongo, na si mwanadamu hata ajute. Kwa chochote ambacho Mungu amekisema kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili yetu, si mtu ajute na wala si mwanadamu aseme uongo. Kwa hiyo sisi tusigeuke, tusiwe kinyume dhidi ya ahadi za Mungu kuhusu maisha yetu. Shalom.